Huruma katika biashara. Katika biashara nyingi zinafeli kwa sababu ya mabosi au wamiliki kuwa na huruma nyingi. Na huruma siku zote ni sumu ya biashara. Usiwe na huruma katika biashara. Karibu sana. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, na kuomba usubscribe, ulike na ucomment chochote, alafu na share katika kwa watu wengine ili waweze kupata hizi habari. Biashara nyingi zinakufa au zinashindwa kuendelea kwa sababu ya huruma ya watu. Kuna watu utakutana nao, anamwajiri mtu kwa sababu either ni ndugu yake au ni rafiki yake au mtoto wa rafiki yake au ni jirani yake, kwa namna yoyote ile. Ni kwa sababu tu anamhurumia kwamba pengine ana maisha magumu au yuko katika situation fulani ambayo inamfanya yule mtu amuajiri kwa sababu ya kumhurumia. Sasa napenda nikwambie kwamba usimwajiri mtu au usimweke mtu kwenye biashara yako kwa sababu unamhurumia. Huruma ni mwiko katika biashara. Ili biashara yako iendelee, huruma weka pembeni. Mwajiri mtu kwa sababu ana uwezo. Mwajiri mtu kwa sababu unataka kuvushe sehemu. Hamna mtu atakumwajiri mtu kwa sababu ya huruma. Wewe sio Yesu. Yesu ndo anahurumia, lakini wewe binadamu umekuja kupambana, hakuna huruma. Ukitaka biashara yako ife, mwajiri mtu kwa sababu unamhurumia. Nakupa mwaka mmoja au miaka 2, hata kama biashara ni kubwa namna gani, ukiendelea kuwaajiri watu ambao hawana uwezo ili uwahurumie, ili uwasaidie, unatafuta biashara hiyo kufa. Kwa hiyo napenda nikwambie kwamba kwenye biashara huruma ni mwiko. Usithubutu kumhurumia mtu eti unamwajiri mtu kwa sababu hana uwezo ila unamhurumia. Watu wengi wanafeli kwa sababu ya huruma. Chukulia mfano, una ndugu yako pengine ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, hana uwezo na biashara unayoifanya, yaani uwezo wake katika ile biashara ni mdogo. Ukimweka kwenye position, tena bahati mbaya zaidi uoga wanawahurumia, wanawapa position kubwa. Kwa hiyo atakuja kukupa hasara ambayo ingeweza kukusupport au kukuvusha sehemu. Kwa hiyo mtu anakupa hasara kubwa ambayo faida yake au ile kiasi cha pesa kilichopotea una uwezo kukitengeneza mwaka mzima. Sasa maana yake mtu huyu kakurudisha nyuma mwaka mmoja. Kama hicho kiasi alichopoteza unaweza kukipata ndani ya mwaka mzima, maana yake ni kwamba kakurudisha nyuma mwaka mzima. Lakini ungeweka mtu ambaye ana uwezo ukamlipa, ungeweza kuokoa hizo fedha. Na pia weka mtu sio tu kwa sababu ni ndugu yako au kwa sababu unamhurumia. Weka mtu ambaye unaweza ukamcontrol, anaweza ukasema chochote kwake na akakutii kama bosi. Lakini ukimweka mtoto sijui wa shangazi, sijui mtoto wa mjomba, unatafuta kufeli. Kwa hiyo biashara nyingi zinafeli katika hiyo. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe kwenye channel hii, like, comment na kushare kwa watu wengine